Ninakusalimia mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wetu wa channel ya Mayo TV Africa. Nikupongeze sana kwa sababu umekuwa mmoja kati ya wana wa familia hii ya Mayo TV Africa. Nikuombe tu kitu kimoja kwamba kama hauja subscribe basi nikuombe ufanye hivyo ili kwamba uweze kuwa mtu wa kwanza pale ambapo tunapoweka video zetu kwenye channel yetu hii ya Mayo TV Africa, ili kwamba uweze kuwa mmoja kati ambao wanaofurahia video zetu za mara kwa mara. Lakini pia ukumbuke kwamba unaweza ukashare, unaweza ukacomment, lakini pia unaweza ukaweza kutoa maoni yako, na sisi kama watu wa channel ya Mayo TV tutaweza maoni yako kuyafanyia kazi, kwa sababu ndiyo kazi yetu na ndiyo wajibu wetu ambao unatufanya sisi tuweze kuendelea kuwepo. Kumbuka kwamba bila wewe sisi hatuwezi, bila wewe mtazamaji wetu, bila wewe ambaye ni subscribers wetu, bila ambaye unayetoa comment yako, bila wewe kutoa ushirikiano wako, basi na sisi kama channel ya Mayo TV Africa hatuwezi kufanikiwa kwa jambo lolote. Basi mimi nikushukuru sana kwa sababu umekuwa mwaminifu sana. Bila kupoteza muda, moja kwa moja ningependa niweze kwenda kwenye somo letu leo, lakini pia utanisamehe kwa sababu sauti yangu kwa leo haiko vizuri. Kama unafahamu ya kwamba wakati huu ni wakati wa baridi, kwa hiyo na mikoa ambayo tunaishi sisi wengine ni mikoa ambayo inakuwa na baridi sana, lakini naamini ya kwamba utaweza kunielewa vizuri na utanifuatilia kwa umakini zaidi na hatimaye utajifunza kitu ambacho kinaweza kukusaidia. Kumradhi. Mpenzi mtazamaji wetu na msikilizaji wetu wa channel ya Mayo TV Africa, leo ningependa tujifunze vyakula 10, aina ya vyakula 10 vinavyoweza kuongeza hamu ya tendo la ndoa. Nitarudia tena, leo nitapenda tufundishane aina ya vyakula 10 vinavyoweza kuongeza hamu ya tendo la ndoa. Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wetu wa channel ya Mayo TV, kusema kweli tendo hili au jambo hili limekuwa na changamoto kubwa sana hasa kwa watu wenye ndoa. Hapa simaanishi kwamba ni upande mmoja, namaanisha kwamba kwa upande wa wababa na kwa upande wa wamama pia, au kwa upande wa mabinti au kwa upande wa kijana, basi mtu yule ambaye ametimiza miaka zaidi ya 18. Kumekuwa na changamoto kubwa sana hasa katika jambo hili ambalo tunaita ni tendo la ndoa, au kwa maana kwamba katika mahusiano kuna kitu ambacho kinaitwa tendo la ndoa. Tendo la ndoa ni tendo ambalo linalosababisha watu kuendelea kuwa karibu, yani hata ndoa ambayo haina tendo la ndoa, wakati mwingine hata upendo unaweza ukapungua, kuna kitu ambacho kinapungua. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba tendo la ndoa ni sehemu ya maisha ya mwanadamu, ili mradi tu as long as kwamba ametimiza umri unaotakiwa kuingia kwenye mahusiano. Basi utakuwa nami Dr. Michael wa channel ya Mayo TV Africa. Naitwa Dr. Michael, lakini mwisho wa somo letu hili nitaweza kutajia au kupatia nambari yangu ya simu ya mkononi, na basi unaweza ukanitumia message yako, unaweza ukanitumia unaweza ukanipata pia kwenye WhatsApp, lakini pia utakuwa huru, ikiwezekana pia unaweza ukanipigia, ili mradi tu tuweze kuweka sawa mahali pale ambapo utakuwa haujanielewa vizuri. Ukumbuke kwamba mimi sio mtangazaji, kwa hiyo sauti yangu sio nzuri sana, lakini la msingi zaidi nipo hapa kwa ajili ya kukufundisha na kukuelimisha, na kama haitoshi basi huenda nitakuburudisha, maana kuna sehemu ambazo unaweza kujikuta umecheka. Kwa hiyo ni sehemu pia ya burudani, ni sehemu ya elimu, ili mradi tu maisha yaweze kusonga. Kama nilivyosema kwamba utakuwa nami Dr. Michael. Moja kwa moja niingie kwenye somo letu leo ambalo linahusu aina 10 za vyakula vinavyoweza kuongeza hamu ya tendo la ndoa. Mara nyingi sana watu wanajikuta kwamba unapoteza hamu ya tendo la ndoa, yani haujisikii kabisa kufanya mapenzi, na wakati mwingine unashindwa kuelewa ni kwa sababu gani, na hata unapofanya tendo la ndoa inawezekana pia haufurahii kile kitendo. Kwa hiyo leo nitakueleza au nitakufundisha aina ya vyakula 10 ambavyo vinavyoweza kukuongezea hamu, yani unaanza kujisikia hamu ya kufanya tendo la ndoa. Basi moja kwa moja tunaweza tukaanza somo letu. Nianze somo moja kwa moja bila kupoteza muda. Tatizo la uwezo wa kufanya tendo la ndoa kama nilivyosema hapo awali ya kwamba nazidi kukua miongoni mwa wanandoa na kwenye sekta ya wapenzi wengi, lakini pia takwimu zinaonyesha wazi kwamba kati ya wanandoa wanne, kati ya ndoa nne au kati ya ndoa nne kati ya 10 zenye umri wa miaka 3, yani ndoa ambazo zina miaka 3 na kuendelea, mara nyingi kwa mujibu wa utafiti zinaonyesha kwamba kuna tatizo hili la ukosefu wa hamu ya tendo la ndoa, yani ndoa ambazo zina zaidi ya miaka 3, kati ya ndoa 10 basi ndoa 4 zinaonyesha kwamba kuna tatizo hili la ukosefu wa tendo la ndoa. Na mara nyingi ukosefu wa hamu ya tendo la ndoa wakati mwingine unaweza ukaambatana wakati mwingine aidha na upungufu wa nguvu za kiume. Uwezekano wa upungufu wa nguvu za kiume pia na wenyewe wakati mwingine unaweza ukawa unachangia. Lakini pia mpenzi msikilizaji na mtazamaji wangu, pamoja na matatizo mengine kutajwa kuchangia katika upungufu wa nguvu za kiume kushuka, wakati mwingine tumefanya utafiti ukaonyesha kwamba wakati mwingine utumiaji wa vyakula hasa vyenye mafuta ni moja kati ya sababu ambazo zinaweza kuchangia kwa kasi kabisa kwa ukuaji wa tatizo hili. Yani utumiaji wa mafuta, yani kwamba kila chakula unachokula wewe kinakuwa na mafuta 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 mafuta, basi vyakula hivi vyenye mafuta mengi vinaweza kuchangia kwa kiasi kikubwa sana kuondoa au kupunguza hamu ya tendo la ndoa. Lakini pia wakati mwingine unaweza ukapatwa, kama ni mwanaume basi kunaweza kuwa ukapata shida ya upungufu wa nguvu za kiume na hatimaye kujikuta kwamba unahisi huenda umerogwa, kumbe haujarogwa, isipokuwa ni vyakula au ni aina ya vyakula unavyokula, hivyo kusababisha wewe kujikuta kwamba hauna nguvu za kiume. Kwa hiyo kama ambavyo nasema kwamba mafuta yanaweza kawa pia ni chanzo cha wewe kutopata hamu ya tendo la ndoa, au wakati mwingine kutokupata hamu kabisa au kukosa nguvu za kiume. Kwa hiyo mafuta mengi hayo yanaweza kuchangia wewe kukosa hamu ya tendo la ndoa au kuwa na mapungufu ya nguvu za kiume. Sasa moja kwa moja, kama ambavyo kichwa cha habari kinazungumza, nataka niende kwenye pointi yangu ya moja kwa moja kati ya vyakula ambavyo vinavyoweza kukuongezea hamu ya tendo la ndoa au vinaweza kusababisha wewe kupata nguvu za kiume. Kumbuka hivi ni aina ya vyakula tu ambavyo vinaweza kukusaidia na ni vyakula ambavyo vinapatikana kwa bei ya kawaida kabisa, kwa bei ya mtaani, vinasema ni bei ya kishikaji, ni bei ambayo haiwezi kukuumiza sana hata kama utakuwa basi hauna uwezo mkubwa, kwa sababu tendo la ndoa linamhusu kila mtu, maskini kwa tajiri, mwenye uwezo na asiye na uwezo, basi kila mmoja wetu anahitaji kufanya tendo la ndoa. Basi moja kwa moja naomba niingie kwenye listi ya vyakula ambavyo vinaweza kukusaidia. Jambo la kwanza au chakula cha kwanza ambacho unatakiwa kula ili kuongeza hamu ni kitu ambacho ni kidogo sana, lakini kina umuhimu sana kwenye maisha yako, na si ajabu wakati mwingine unaweza kawa unakiogopa ukitumia, aidha kulingana na mazingira yake jinsi yalivyo. Lakini kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kula ni pamoja na pilipili. Pilipili hii ina uwezo mkubwa sana wa kusaidia kwa sababu ina kitu ambacho ni cha tofauti sana, ni kiungo ambacho ni cha tofauti sana, japokuwa wengine wanaiogopa, lakini kuombe tu kwa ambaye ni mwanandoa ambaye una shida au una tatizo la nguvu za kiume, hebu jitahidi kutumia pilipili. Kama tunavyojua watu wote mara nyingi chakula ambacho kimewekewa pilipili kinakuwa na namna fulani ambayo inasababisha mpaka wakati mwingine unapotumia pilipili mpaka unasikia moyo unakwenda mbio, moyo unakwenda mbio. Lakini pia kama ambavyo unafahamu ya kwamba ndani ya pilipili kuna kitu ambacho kinaitwa capsaicin. Capsaicin ni kitu ambacho hufanya pilipili iwe na hali ya ukali. Kwa hiyo licha ya ukali huo ni kwamba huwezesha ubongo kutoa homoni fulani ambayo huleta mguso wa hisia za haraka wakati wa kufanya tendo la ndoa. Lakini pia Pilipili inaweza kusisimua mfumo wa fahamu ambazo kiutaalamu tunaita ni nerves, na wakati mwingine nerves hizi zinakuwa katika mfumo wa ubongo, na katika kufanya hivyo utakuwezesha kuamka au kuamshwa haraka kimapenzi, au kwa lugha nyingine ambayo sio nzuri, mpenzi msikilizaji, kwamba itasababisha wewe kuweza kunyegeka wakati wa tendo la ndoa. Kwa hiyo pilipili ni ya muhimu sana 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 kwa wewe ambaye unaipoteza hamu ya tendo la ndoa, lakini pia kwa wewe ambaye unahisi ya kwamba una mapungufu ya nguvu za kiume. Tumia pilipili tu. Ukitaka kutumia pilipili hiyo, basi utajikuta umeweza kupata hamu ya tendo la ndoa. Hii pilipili sio kwa wanaume peke yao, bali hata pia kwa wanawake itakuwa ni kiungo muhimu sana ambacho kitakachoweza kukusaidia. Tumia pilipili kwa sababu nimesema kwamba ina kiungo fulani ambacho kinasababisha kusisimua mishipa, inasisimua mishipa. Ndio maana wakati mwingine unaweza kujikuta kwamba mpaka mtu unatoa jasho, wakati mwingine mtu unatoa mpaka kamasi. Kwa hiyo maanake ni kwamba kuna vitu ambavyo vinakuwa vinazibuliwa katika mwili. Kwa hiyo pilipili ni ya muhimu sana katika kuongeza hamu ya tendo la ndoa kwa wanawake na kwa wanaume pia. Lakini pia kitu kingine, chakula kingine ambacho unachotakiwa kula ni pamoja na matunda na mboga mboga za majani. Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, matunda na mboga nadhani ni vyakula ambavyo au ni matunda ambayo yanayofahamika sana. Hata kama hauna uwezo, lakini matunda ni kitu ambacho kinapatikana hata kwa bei ya chini. Kwa mfano, mikoa sisi tunayoishi, mikoa ambayo ni ya pembezoni kidogo, unaweza kupata matunda, unaweza kupata machungwa kwa shilingi 100, unaweza kupata ndizi kwa shilingi 100. Hayo yote ni baadhi ya matunda ambayo yanaweza kusaidia wewe pale ambapo utakapokuwa umeamua kuchukua hatua ya kupigania afya yako. Kumbuka kwamba usipopigania afya yako hakuna ambaye anayeweza kupigania afya yako. Afya ya mtu hupiganiwa na mtu mwenyewe. Yaani afya yako usipoijali wewe, hakuna ambaye atakayeweza kukujali isipokuwa ni wewe ambaye unatakiwa kupambania afya yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo matunda na mboga mboga za majani zinaweza kusaidia unapokula sana matunda, lakini pia unapokula sana mboga za majani inaweza kusaidia kupata nguvu za kiume, au wakati mwingine pia hata kurudisha hamu ya kufanya tendo la ndoa, au kwa maana nyingine hamu ya kufanya mapenzi. Kwa hiyo ulaji wa matunda na mboga mboga za majani unaweza kuwa na matokeo makubwa sana katika hamu ya tendo la ndoa kwa njia nyingi. Kwanza kabisa, matunda na mboga za majani wakati mwingine hupunguza kiwango cha mafuta na unene, ambayo kiutaalamu, mpenzi mtazamaji, tunaita ni cholesterol, cholesterol hiyo. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kuongeza mafuta mwilini na kuongeza, au wakati mwingine huzuia hata mzunguko wa damu kwa kubana mishipa ya damu. Kwa hiyo matunda na mboga mboga ni vitu ambavyo ni vya muhimu sana. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaweza kusaidia kwenye afya yako ni pamoja, kinachoweza kusaidia kwenye afya yako ni pamoja, nimesema ni pamoja na matunda pamoja na mboga mboga. Kwa hiyo matunda na mboga mboga ni chakula cha muhimu sana ambacho kinaweza kusaidia wewe kwenye kuboresha afya yako ya uume. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaweza kusaidia kwenye kuongeza hamu ya tendo la ndoa ni pamoja na nafaka zisizokobolewa. Mpenzi mtazamaji, kuna tatizo kubwa sana hasa wakati huu au kwenye miaka hii kwamba watu wengi wanapenda sana kila wanachokula wanakikoboa, kwamba hata akienda kusaga mahindi anakoboa, akipeleka ulezi anakoboa, akipeleka ngano anakoboa, akipeleka kitu gani anakoboa. Sasa unapokoboa chakula chako au unapokula chakula ambacho kimekobolewa, mara nyingi kinapunguza, kuna kitu ambacho kinapungua. Kwa mfano nafaka hasa ambazo zisizokobolewa kama mahindi, ngano, uwele na kadhalika. Wakati mwingine hizi zinafahamika kama nafaka ambazo zinakuwa na nyuzi nyuzi ambazo za kiutaalamu tunaziita ni fiber na sukari ngumu ambayo wakati mwingine tunaita ni complex sugar, ambazo husaidia kabisa kutunza uzito wa mwili. Kwa hiyo nafaka husaidia katika kuzalisha homoni na testosterone kwenye damu, na pia nafaka huwezesha mtu kuwa na nguvu, hatimaye kwenda masafa marefu wakati wa tendo. Na kula nafaka nzima kama vile brown bread na badala ya white bread Pia kula nafaka halisi badala ya cornflakes ni jambo ambalo wakati mwingine linaweza kukusaidia. Kwa hiyo vyakula ambavyo unavyokula jitahidi sio vyakula ambavyo vimekobolewa kobolewa. Kwa hiyo pale juu tumeona kwamba mafuta mengi kwenye mwili husababisha kuondoa hamu ya tendo la ndoa, lakini pia vyakula ambavyo vimekobolewa kobolewa hivi, hasa vile ambavyo viko kwenye asili au kwenye kundi la fiber vyenye nyuzi nyuzi, wakati mwingine sio vizuri kuvikoboa koboa. Kwa hiyo jitahidi kula vyakula ambavyo ni vya kiasili kabisa, kama vile ambavyo tulivyokula tunakula miaka ya 50, miaka ya 70, miaka ya 80 huko, vitaweza kukusaidia. Lakini pia kiungo kingine ambacho kinachoweza kusaidia kuamsha hisia zako au kuamsha nguvu zako za kiume au kurudisha hamu yako ya tendo la ndoa ni pamoja na tangawizi. Tangawizi inapatikana madukani, I mean masokoni, na wakati mwingine tangawizi inauzwa kwa bei ya chini kabisa, kiasi kwamba ukiwa na shilingi 500 unaweza kupata tangawizi, ukiwa na shilingi 1000 unaweza kupata tangawizi, ukiwa na shilingi 2000 unaweza kupata tangawizi, hata shilingi 100 unaweza kupata tangawizi. Kwa hiyo ulaji wa tangawizi unaweza kukusaidia sana. Kwa nini tangawizi? Tangawizi ni kiungo cha mboga ambacho wakati mwingine husaidia au husisimua sana na kusaidia mfumo wa mzunguko wa damu mwilini. Kwa hiyo tangawizi wakati mwingine zinajulikana sana kama zinajulikana sana kwa kusukuma damu kwenda kwenye sehemu za viungo vya uzazi, yani uke na uume, hivyo kuwa na umuhimu sana katika kuboresha ufanyaji wa tendo la ndoa. Lakini pia tangawizi hiyo, mpenzi msikilizaji, inaweza kuliwa hata ikiwa mbichi. Unaweza kuwa unang'ata kidogo kidogo, unameza yale maji yake, yale makapi yake unayatema chini. Kwa hiyo hii tangawizi pia ina nafasi kubwa. Kwa hiyo licha ya kutafuna ikiwa mbichi, wakati mwingine inaweza kuliwa ikiwa imeungwa kwenye chakula au kusagwa na kuwa kama unga na kutumiwa kwenye chai. Kwa hiyo tangawizi, hakikisha kwamba tangawizi wiki isipite, siku isiishe bila hata kung'atang'ata kidogo tangawizi, kwa sababu tangawizi pia tumesema kwamba ina uwezo mkubwa wa kukusaidia. Vyakula hivyo ambavyo nakutajia mpenzi msikilizaji ni vyakula ambavyo vimefanyiwa utafiti na wataalamu kabisa, vimefanyiwa utafiti na wataalamu, na sisi kama madaktari tukaona kwamba basi isiwe tatizo na sisi tuweze kufikishia elimu, ili mradi tu na wewe uweze kufaidika bila gharama yoyote. Lakini pia chakula kingine ambacho kinaweza kusababisha kuongeza hamu ya tendo la ndoa au kuongeza nguvu za kiume ni pamoja na asali. Asali ina madini ambayo yanayoitwa baron, ambayo husaidia mwili kutumia homoni ya estrogen, ambayo ni homoni inayohusika kabisa na viungo vya uzazi na mapenzi kwa mwanamke. Asali inasaidia sana. Kwa sababu gani? Utafiti unaonyesha kwamba asali huongeza nguvu, lakini pia kitendo ambacho kitapelekea mwanamke kuwa na uwezo wa hamu ya tendo la ndoa. Kwa hiyo mwanamke ambaye anayelambalamba sana asali anaweza au kuna uwezekano mkubwa wa kuongeza hamu ya kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo kama ni mwanamke unahisi kwamba hauna hamu ya kufanya tendo la ndoa, haujisikii kabisa kabisa kabisa, basi kutumia asali inaweza kukusaidia. Jitahidi kutumia asali. Asali unaweza kutumia kwenye chai, unaweza kutumia wakati wa chakula, vyovyote vile matumizi ya asali utakayoweza kufanya, lakini fahamu ya kwamba utumiaji wa asali unaweza kuongeza hamu ya tendo la ndoa au hamu ya kufanya mapenzi na mwenza wako yule ambaye uliyemchagua. Na basi naomba niendelee na pointi nyingine, lakini pia kuna kitu kingine ambacho kinachoweza kuongeza hamu ya tendo la ndoa. Hili zao linaitwa karanga. Karanga inaweza kuchochea mfumo wa mzunguko wa damu ambayo tunaita kiutaalamu tunaita ni vascular system. Mzunguko wa damu ulio sawasawa katika uke na uume huwezesha mwanaume na mwanamke kupata msisimko wa mapenzi haraka, hatimaye tendo la ndoa kuwa murua kabisa. Pia karanga zina madini muhimu kama vile magnesium, asidi ya folic na zinc ambayo ni muhimu sana katika uzalishaji wa mbegu za mwanaume. Kwa hiyo karanga pia ina umuhimu wake katika kuimarisha misuli, katika kuimarisha mishipa, katika kuimarisha au kuinua au kuamsha amsha zile hisia za kimapenzi. Kwa hiyo mtu ambaye anayetafuna tafuna karanga mbichi Ana uwezekano mkubwa wa kurudisha nguvu zake za kiume, au kama sio kurudisha nguvu basi hata kurudisha au kuseti vizuri kuwa na hamu ya kufanya tendo la ndoa. Lakini pia chakula kingine ambacho kinaweza kusaidia ni pamoja na ulaji wa pweza. Pweza hawa ni samaki ambao hupatikana katika maji ya chumvi. Pweza wana uwezo mkubwa wa kukusaidia wewe kuweza kupata hamu ya tendo la ndoa au kuongeza nguvu za kiume. Mchuzi wa pweza kwa wale wenzetu ambao wako pwani, basi nadhani hii inaweza kuwasaidia. Kwa nini nasema hivi? Hawa ni samaki ambao hupatikana katika maji ya chumvi, lakini pia huwa na kiasi kikubwa sana cha madini ya zinki, na haya madini ndiyo ambayo huhusika zaidi na uzalishaji wa homoni za kiume au za kike. Kwa hiyo mtu ambaye anayetumia sana mchuzi au supu ya pweza, basi mwenzangu na mimi huyo akisimama mahali itakuwa ni mashine kweli kweli. Lakini pia imethibitika kwamba wanaume wenye ukosefu wa madini ya zinki huwa na matatizo ya nguvu za kiume. Kwa hiyo tumia supu hiyo ili kwamba uimarishe nguvu zako za kiume. Lakini pia madini mengi ya zinki mwilini huongeza kiwango cha shahawa kwa wanaume. Kwa hiyo mchuzi wa pweza nadhani sasa kuanzia sasa utaanza kutafuta ili kwamba kuimarisha nguvu zako za kiume au kurudisha hamu ya tendo la ndoa. Hii inamaanisha kwamba ni kwa wanaume na kwa wanawake pia. Lakini pia kitu kingine namba 8 ni pamoja na utumiaji wa soya. Pamoja na kuwa na kiwango kidogo sana cha mafuta, yani inamaanisha kwamba hii soya pamoja na kwamba ina kiwango kidogo sana cha mafuta, yani kwa kiutaalamu tunaita ni fat, Pia kuwa na kiwango kizuri cha protein, soya zina kitu ambacho husaidia sana wanawake ambao wamefikia kutengeneza homoni ambazo ni kama zimechoka choka, yani kama homoni zako zimechoka choka, basi utumiaji wa soya unaweza kukusaidia, zinaweza kusaidia. Tumia soya unaweza kusaidikika tena. Hiyo itasaidia au husaidia uke kuwa laini, yani kuwa wet au kiutaalamu tunaita lubricated, lubricated uke itakusaidia uke wako kuwa laini, ambayo tunasema ni wet kiutaalamu au tunaita lubricated. Mwanamke akisisimuliwa wakati wa tendo la ndoa, hii itakusaidia sana. Soya ina uwezo mkubwa sana wa kulainisha sehemu zako za uke na kuwa laini sana. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaweza kusaidia kuamsha hisia zako au kinachoweza kusaidia kuongeza nguvu za kiume ni pamoja na chocolate. Chocolate ina kemikali ambayo husababisha hisia ambazo kitu tunaita ni feelings za furaha wakati wa mwanamke au mwanaume kufika kileleni, au kwa tunasema ni orgasm. Orgasm inasaidia sana kula chocolate masaa machache kabla ya kuanza kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ukijua kwamba huenda utafanya tendo la ndoa muda sio mrefu, ni vizuri ukaweza kupata chocolate hii na kemikali ambayo itakusababishia hisia zako kuwa juu sana. Ulaji wa chocolate husababisha hisia zako ziweze kuwa juu sana sana sana, ambacho tunakiita kiutaalamu tunaita ni feelings. Feelings zitakusaidia sana chocolate. Kwa hiyo jitahidi kwamba ukijua kwamba unakwenda kula uroda, ni vizuri basi wewe mwenzangu ukajipatia ka chocolate kamoja tu, hata kama ni ka 500, ili kwamba kuweza kuongeza hisia zako. Lakini pia kitu kingine na cha mwisho ni pamoja na parachichi, maarufu kama avocado. Aina ya chakula hiki ambayo kinaweza kusaidia, parachichi inaweza kusaidia kuongeza uwezo wa kufanya tendo la ndoa, inaweza kusaidia kuongeza uwezo wa kufanya tendo la ndoa. Si kingine, hii ni parachichi. Tunda hili lina uwezo mkubwa wa kuzalisha vitamini E ambayo husaidia katika uzalishaji wa homoni. Inatajwa kuwa watu wanaotumia tunda hili kwa wingi huwa na msisimko mkali wa kimapenzi, wanakuwa na msisimko mkali sana wa kimapenzi. Kwa upande wa wanawake pia husaidia sana.
Parachichi inamsaidia sana mwanamke kuongeza majimaji yenye utelezi sehemu za siri, hivyo kuzuia uwezekano wa kuchubuka wakati wa kujamiana. Kwa hiyo wewe mwanamke ambaye unahisi kwamba unahitaji kuwa na majimaji mengi, basi unaweza kutumia parachichi. Hii itakusaidia kuleta utelezi, hivyo itakuepusha pia na misuguano au michubuko. Kumbuka kwamba wakati mwingine hata virusi vya ukimwi, virusi vya HIV wakati mwingine vinapatikana kwa sababu ya michubuko au misuguano. Kwa hiyo utakapokula parachichi, hii itakusaidia sana kuongeza utelezi sehemu zako za siri. Lakini pia parachichi ina kitu ambacho inaongeza, nimesema kwamba inaongeza kitu ambacho kinaongeza protein au kwa lugha nyingine vitamin E. Kwa hiyo utumiaji wa parachichi pia kwa mwanamke ni wa muhimu sana. Mwanamke jitahidi sana utumie parachichi, lakini pia unaweza ukatumia ka chocolate katakusaidia kuinua au kuongeza feelings au hisia za kimapenzi. Hivyo utafanya tendo la ndoa ukiwa na amani, ukiwa unajisikia vizuri bila kuwa na michubuko wala misuguano yoyote. Kwa hiyo kwa kumaliza tuseme kwamba wewe ambaye ni mfuatiliaji wa kipindi hiki cha Afya ya Jamii, usiache kusubscribe kwenye channel yetu ya Mayo TV Africa ili kwamba uweze kuwa mtu wa kwanza kupata video zetu pale ambapo tunapokuwa tumeweka video zetu. Lakini pia usiache kushare, usiache kucomment. Tunaposema kucomment maana yake ni kwamba ni kuweka maoni yako kwenye channel yetu hapo chini hapo kuna sehemu hapo imeandikwa comment, weka maoni yako, kitu gani ambacho tukifanye, kitu gani tupunguze, kitu gani tuboreshe, ni wapi unatupongeza, ni wapi tumeanguka, ni wapi tumeinuka, ni wapi tumejitahidi. Usiache kutoa maoni yako. Bila shaka mkurugenzi wa channel ya Mayo TV mawazo yako na maoni yako atayafanyia kazi. Sasa kwa kumaliza, nitoe tu angalizo. Kutokana na kuwa na sayansi na teknolojia, wakati mwingine imepelekea kupata vyakula vya mboga mboga na matunda yenye kemikali kuanzia mbolea, dawa za kupandia, dawa za kukuzia. Wakati mwingine huwezi kupata mlo ulio kamili na salama kutokana na kwamba watu wako kipesa zaidi. Hii ni kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa, hali ya hewa, lakini pia na mazingira yanaweza kuwa yanachangia. Badala ya kupata lishe ili iponye maradhi mbalimbali, unaingiza kemikali na sumu na kulea maradhi kama vile upungufu wa nguvu za kiume, kushindwa kusimama kwa uume, kukosa hamu ya tendo la ndoa kwa jinsia zote, wakati mwingine na kisukari, presha, moyo, figo, ini na vitu vingine vingi. Nikwambie tu jambo moja kwamba nikwambie tu kitu moja kwamba tumaini bado lipo, tumaini bado lipo, usiogope, usikate tamaa. Nimesema kwamba wakati mwingine inawezekana ikawa ni ngumu sana kuepuka vyakula hivyo ambavyo wakati mwingine vinasababisha madhara kama hayo, lakini nimesema kwamba tumaini bado lipo. Inawezekana wewe pia una changamoto kama hizi, unaweza kuwa una changamoto kama hizi, lakini ni kuombe tu kwamba jitahidi kutumia vyakula hivyo vya kiasili, vitaweza kukusaidia kuongeza hamu ya tendo la ndoa, lakini pia na stamina na nguvu pia, na kuboresha msukumo wa damu ambayo ni muhimu kwenye nguvu za kiume. Kwa hiyo kuna clip ambayo tukofuata nitakufundisha namna ya kuzuia upatikanaji wa tezi dume au namna ya kuweza kuongeza idadi ya mbegu za kiume. Basi nikuombe kwamba usikose kwenye clip ijayo, ili kwamba tuweze kwenda sambamba kabisa, ili kwamba tuweze kusaidiana. Kwa hiyo usikose somo langu jingine ambalo linalokuja au takalofuatia baada ya somo hili ambalo leo tumekuwa tukifundishana namna au vyakula ambavyo vinavyoweza kuongeza hamu ya tendo la ndoa na kuongeza nguvu za kiume. Kwa hiyo nikusihi kabisa mpenzi msikilizaji, mtazamaji wangu, ya kwamba usikose kufuatilia video nyingine au clip nyingine au simulizi nyingine ambayo itakutoa mahali na kukupeleka mahali pengine. Ulikuwa nami Dr. Michael kutoka channel ya Mayo TV. Asante kwa sababu umenisikiliza, asante kwa sababu unakwenda kuyafanyia kazi hayo yote ambayo tumeweza kuyazungumza siku ya leo. Mwanafunzi mzuri ni yule ambaye anayesikiliza kitu na kwenda kukifanyia, na kama kutakuwa kuna changamoto yoyote, Basi usisite kunipigia simu, usisite kunitumia message, usisite kuniuliza chochote kile, hata kama ni usiku wa manane. Mimi nipo kwa ajili ya kusaidia wewe mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa channel ya Mayo TV. Kumbuka tu kama nilivyosema kwamba usisahau kusubscribe na kushare na kucomment ili kwamba uweze kuwa mtu wa kwanza.